Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Kwa sawa? Na mtazamaji wa CHAWAMATA TV, tupo hapa ni maeneo ya Mbagala Msikitini. Tupo kwenye sherehe za mwisho za kumuaga mwenda zake Hamadi, na hapa mbele ya kamera mtazamaji ninayo vijana ambao walikuwa nao enzi ya uhai wao. Tuenda kusikia kutoka kwao walikuwa namfahamu vipi mwenda zake Hamadi. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa.
Pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru sana.
Taifa limempoteza nguvu kazi. Kijana marehemu ulikuwa unamfahamu kwa vipi na alikuwa ni kijana wa aina gani mtaani hapa katika kazi zenu za mazoezi? Alikuwa ni kijana wa aina gani?
Okay, mimi ni kama mwimbaji wa klabu ambayo Hamadi alikuwa anafanya mazoezi, pia ni mhamasishaji na ni mweka hazina pia. Hamadi alikuwa ni mtu, yani sijui hata nimueleze vipi, lakini mtu ambaye alikuwa the way tukitoka kwenye mazoezi tuko ndani, yani ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuimba. Unaelewa? Kwa kuna nyimbo zake alikuwa anatunga, watu wanam let down, lakini hivyo hivyo anaendelea kuimba, unaelewa? Nakumbuka hata mara mwisho Hamadi nimechukua clip yake, tuko kwenye gari tunarudi kutoka mazoezini, akaanza kuimba nyimbo yani. Yani mtu ambaye yani sio yani unamuelezea kwa wingi sana. Also alikuwa ni bodaboda wangu pia, ambaye nikienda kazini namtumia yeye kwenda kazini.
Hamadi alikuwa anaimba nyimbo za aina gani?
Nyimbo za jogging tu yani.
Mfano kama nyimbo naikumbuka sana.
Kuna nyimbo moja Hamadi alikuwa anapenda. Kuna nyimbo moja ambayo ilikuwa also mimi naipenda na nafikiri wana wote wanaipenda. Ni nyimbo moja hivi naweza kuimba?
Imba imba. Akapela kidogo.
Wanasema wanarudi kinyume nyume usiku wa manane. Kwa yani klabu yote hiyo nyimbo wanaipenda sana.
Kwa nini ikawa mkachagua jina wanarudi kinyume nyume? Kwa nini hivyo?
Yani si unajua tena ni hamasa tu yani, kwa yani vibe yani.
Vibe.
Kwa lazima ni kama kuna watu fulani unasema hivi mtaani, si unajua tena. Kwa wanarudi kinyume nyume usiku wa manane. Kwa hivyo yani watu wanakuwa na happy, watu wanafurahi basi.
Na klabu yenu ilikuwa inaitwaje?
Klabu yetu inaitwa ni Big Family, Big Family Joga.
Ni makao makuu yake yapo sehemu gani labda?
Makao makuu yake yako hapa chini hapo, ambao kwa kina Hamadi pale ni mtu kwao. Yani ni majirani, yani klabu na kina Hamadi ni majirani.
Hamadi alikuwa kama nani kwenye klabu yenyewe?
Hamadi alikuwa ni mwimbaji chipukizi, also alikuwa ni tuseme da balozi msaidizi yani, kwa sababu ni makuzi mengi yani.
Balozi mkuu alikuwa?
Balozi mkuu ni huyu hapa.
Sasa historia fupi ya Hamadi, alikuwa ni mtu wa kupenda vitu gani hasa na vitu gani ambavyo alikuwa havipendi enzi ya uhai wake?
Kwenye vitu vya kuvipenda na vitu vya kutokuvipenda, Hamadi ni mtu ambaye alikuwa yani huwezi kumkuta ana furaha. Unaweza kumkosea lakini yeye akawa ana furaha anytime yani. Yani sio mtu ambaye anaweza akakasirika. Unaona Anuni kirahisi.
Ni kirahisi.
Yani makuzi. Anaweza akakutania huko akakasirika lakini asikasirike.
Ni mtu wa kucheka tu.
Yani ni mtu wa kucheka always yani.
Na ni vitu gani ambavyo alikuwa anapenda sana kuvifanya?
Anapenda sarakasi, alikuwa anapenda sana mazoezi. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaruka sarakasi.
Vipi sasa, kuna kitu chochote ambacho ukiwa kama mwakilishi wa kikundi chenyewe ambacho mnaona kama kwa pamoja mnaenda kukimisi sana?
Yeah, kuna kitu yani, kuna kitu kimepungua ni, yani kuna pengo limepungua kwetu.
Kitu gani?
Kwa sababu yani da mi yani kwenye kwa Hamadi si nani nabeba uhusika mwingi. Kwa sababu ni mtu ambaye asubuhi nikienda mazoezi lazima nipite kwao, nipige kelele. Shemeji amka ndio mazoezini.
Muda huu
Kwa hata nikirudi mazoezini hajaamka. Lazima niende kwao, mama yake anamkuta pale namsalimia, lazima niambie nikamwamshe. Kwa hiyo ni yani vitu vingi ambavyo tutavimiss kutoka kwa Hamadi.
kwa mtu sasa ambaye yupo nje au yupo mbali na maeneo haya ya Mbagala Msikitini, ili aweze kufika maeneo haya, unamwambia nini? Anafika fikaje?
Okay, kwa mtu ambaye yuko nje hapa, kama akiwa anatokea kwa Aziziari, anashuka msikitini, alafu then kuna anavuka upande wa pili, kuna barabara ambayo inapandisha juu ya rami ambayo ni hapa tupo nayo. Au anakuja mpaka Sabasaba kwa Mpiri. Akishashuka Sabasaba kwa Mpiri anarudi nyuma, kuna anavuka upande wa pili, kuna barabara lami ambayo inatokea mpaka huko. Kwa unafika kwa urahisi hapa.
Neno lako sasa la mwisho kwa niaba ya kikundi, lakini pia kwa niaba ya familia ya marehemu, unawaambia nini?
Kwa niaba ya kikundi na kwa niaba ya familia, sisi tunashukuru kwa wote waliotukimbilia katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia. Nashukuru sana.
Bwana, kushukuru sana.
Sawa, asante sana.
Naam, mtazamaji, nipo bado tunaendelea kuzungumza, tupishane kama magari yaenda mkoani njia panda.
Ndugu, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, pole kwa msiba huu.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Alfani Salamani.
Bwana Alfani, tuzungumzie kidogo. Alfani, ulikuwa unamfahamu ni mtu aina gani?
Hamadi ni kwanza ni mtu ambaye alinipokea vizuri kwa mtaa huu. Mimi ni mgeni lakini aliwish kuishi na mimi vizuri. Na hata wakati tunaanzisha kikundi chetu, Hamadi ni mtu ambaye alionyesha hamasa kubwa kwa sababu ya mimi nilivyo na yeye alivyo. Kuna vitu ambavyo tunamata pamoja, ni kwamba ni watu ambao tunapenda furaha, kucheka, kutaniana. Kwa hiyo tukapewa hadi vyeo kwamba si mimi niwe balozi na mimi nikachagua awe balozi wangu msaidizi, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vile ambavyo nafanya mimi.
Labda kuna vitu ambavyo unaenda kuvikosa au umeenda kuvikosa kwa kutokuwepo kwa Hamadi.
Yeah, vingi sana. Vingi sana. Kwa kimojawapo kwanza ni mtu ambaye kwanza hajuagi kununa kama alivyosema mwenzangu. Na asubuhi kama nikimiss mazoezi ni mtu ambaye anaweza kunifuata na kunisema kwa lolote lile kwamba nimpe hata sababu muhimu. Ni mtu ambaye kwanza akikuona sehemu hawezi kukupita. Ni mtu ambaye hawezi yani kukuongelea kwa ubaya, yani ni mtu ambaye ipo peace muda wote.
Ni vitu gani ambavyo wakati mkiwa kwenye mishemishe zenu kama vijana alikuwa anapenda sana kuvifanya?
Kucheka. Kucheka, kutaniana. Afu ni mtu ambaye anapenda kushauri, ila katika ushauri naye anaweka masiara. Yeah.
Na ni kitu gani sasa unaenda kukikosa kwa kutokuwepo kwa mwenda zake Hamadi?
Uwepo wake kwanza ni namba moja, alafu pia unajua kuto kusikia sauti. Kuna vitu ambavyo alikuwa ananiambia then sitovisikia tena, unajua yani hata ile kwamba hata salamu ni vingi sana bro, vingi sana.
Kwa niaba sasa ya familia unazungumziaje kwa kuondoka kwa marehemu Hamadi, unazungumzia nini?
Kwa niaba ya familia kwanza tutoe pia pole kwa familia ya wazazi, na pia tutoe shukrani kwa wote ambao waliweza kutukimbilia kama hivi. Pia tumuombee pia kwa Mwenyezi Mungu apokewe salama, apate makazi mazuri, apunguziwe adhabu za kaburi. Hivyo.
Kwa nafasi ya upendeleo sana, naomba nikuulize, we ni mtu wa kutoka mkoa gani?
Mimi natoka Tanga.
Tanga, kabila gani kwa?
Mimi ni Msambaa.
Sasa kwa nafasi ya upendeleo zaidi, naomba wakaribishe Watanzania ambao wanatamani kufika maeneo haya na ni wageni kabisa kufika maeneo haya, wakaribishe, wape maelekezo ya jinsi ya kufika hapa kwa Kisambaa.
Mimi ni Msambaa.
Huku ukiangalia kamera yetu pale.
Mimi ni Msambaa lakini siwezi kuongea Kisambaa.
Lugha gani unaweza sasa?
Kiswahili tu.
Tupe sasa.
Kuwakaribisha. Napenda tu
Wape maelekezo ya jinsi ya kufika hapa.
kwanza hapa sisi ni sehemu ambayo tumekuja kupata muosho, yani tumekuja kumuosha mwenzetu. Ila msiba unafanyika mtaani pale ambapo ndo pia klabu yetu ilipo. Kwa hiyo kwa kumkaribisha kwa kufikia pale kwamba kwa ambao wanatokea labda Ilala wanaweza wakapanda gari wakashuka Misheni. Pale Misheni wakaulizia mtaa wa mtu kwao. Sawa? Na hata wanaotokea Mbande labda huku Vikindu wapi wanashukia pale pale Misheni wanaulizia mtaa wa mtu kwao.
Mtaa wa mtu kwao ni chimbuko ni nini?
Mimi ni mgeni. Kwa mimi ni mgeni kwa hiyo huyu ndo mwenyeji wangu pia kati ya watu ambao niliwakuta na wamenipokea vizuri.
Wewe ni mgeni. Kila kitu kinakuwa kigeni.
Wa kwanza huyu, na ni mtu ambaye pia anaishi naye fresh. Nimempa hadi maelekezo pia Tanga palivyo na kaenda.
Tanga wanasema raha sana.
Karudi jana huyo. Anao uhakika.
Nikushukuru sana.
Shukrani bro.
Bwana, mtu kwao maana yake ni chimbuko.
Chimbuko la mtu kwao, hilo ni jina la vijana generation yetu sisi. Lakini wa nyuma yetu sisi ambao ni mabraza zetu walikuwa na jina lao. Walikuwa wanajiita Wakulungundu. Kwa hiyo baada ya sisi kuja ndio tukakaa tukafikiria jina la kujipa sisi, tukasema mtu kwao. Yaani mtu ni kwetu, yani kwa kwako unaweza kufanya lolote.
Safi. Kitaalamu zaidi. Bwana, niwashukuru sana.
Si kwako? Nashukuru sana.
Shukuru sana mzee. Asante sana.
Shukrani bro.
Na mtazamaji, mpaka hapa tumetoka kuzungumza na vijana ambao walikuwa ni vijana wenzake na mwenda zake marehemu Hamadi Khalfan Mahela ambaye ametoweka dunia tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2025, na tunazungumza moja kwa moja tukiwa nje kabisa ya barabara ambapo kuna msikiti ambao marehemu ameweza kuhifadhiwa kwa ajili ya kazi ya usafishaji, lakini pia baadaye tutakuwa tunamtoa hapa kumpeleka nyumbani kwa ajili ya maziko. Naitwa Dickson Bisare na hii ni CHAWAMATATV. Tufuatie katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube ni CHAWAMATATV, Instagram CHAWAMATATV, lakini pia X ni CHAWAMATATV.
CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi.
CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza. Hii ni sauti ya matumaini, sauti ya maisha.